Kama unaendelea kupumua basi ni njema zaidi. Karibu sana kwenye Gossip Mic ya SamMisago TV, Mr. Storyteller behind the MIC. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo nao kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, so unakuwa umetisha sana, kwa sababu pindi utakapoenda kuigusa utakuwa umeweka notification on kwa kila story ambayo itakayokuwa inapanda kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago, basi utakuwa unaipata kwa wakati kabisa. Bwana, kama unakumbuka vizuri, kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha ya Donatella nchini Kenya, Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao walitakiwa kuhudhuria kwenye ile sherehe ya uzinduzi wa EP ya Tanasha, lakini kutokana na sababu za hapa na pale, Diamond Platnumz tukaona kupitia ukurasa wake wa Instagram akadondosha bonge moja la ujumbe na picha nyingi sana akiwa na meneja wake Babu Tale pamoja na timu yake nzima kutoka WCB Wasafi. Na ujumbe ambao alikuwa ameposti kupitia Instagram yake ulikuwa ukisomeka: kutokana na tatizo la ghafla lililotokea nyumbani, imenibidi niruke Dar es Salaam mara moja kwa ajili ya kulisolve, hivyo naweza fika nimechelewa au pengine kutofanikiwa kuhudhuria hafla ya uzinduzi maalumu ya EP ya mpenzi wangu mjini Nairobi usiku wa leo. Niwakumbushe tu kuwa event hiyo itakuwa inaruka live kupitia Wasafi TV. Mlio majumbani msikose kutazama. So far Diamond Platnumz alikuwa ametusanua kwamba kuna dharura ambayo imetokea, so hatoweza kutokea kwenye uzinduzi wa EP ya mpenzi wake Tanasha. So kuna story ambazo zikaja kusambaa kwamba siku hiyo ambayo Diamond Platnumz amedrop Bongo kutoka Kenya na kutokuhudhuria kwenye uzinduzi wa EP ya mpenzi wake Tanasha, alipotua Bongo alikuja kuonana na Hamisa Mobetto. Kwa story ambazo zinaendelea, lakini pia kuna baadhi ya video clip zilisambaa zikionyesha kama vile Diamond Platnumz alikuwa na Hamisa Mobetto. I don't know, you don't know. So ni story ambazo zilikuwa zikisambaa sana. Sasa this time kuna trending video kupitia Instagram imekuwa ikisambaa sana ikionyesha Hamisa Mobetto akimwaga mauno nyuma ya Mnigeria ambaye inasemekana kuwa ni mwanamuziki. So video hiyo imekuwa ikisambaa kwa kasi sana ikimuonesha Hamisa Mobetto akimwaga mauno hayo na kumake headline sana. Inakuwaje? Wapo kwenye mahusiano au tu ni kwamba aliamua ku refresh mind na kuanza kumwagia mauno mchizi, eh? Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Pia tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.